Nguvu ya Maarifa katika siku hii ya leo ambapo tutazungumzia bima ya moto tukiwa na wawasilishaji wetu Engineer Emmanuel Tang'ale, huyu ni Managing Director Two Brothers Insurance, akiambatana na ndugu Arnold Ignas Mosha, huyu ni expert on insurance katika Two Brothers Insurance Agency. Kwa hiyo nawakaribisha, naona watu wameshaanza kujoin. Nipende kutambua kama waseminishaji wetu wamefika. Namuona ndugu Emmanuel Tang'ale amesha yupo online tayari.
Mr. Arnold Mosha, nami nipo.
Upo? Oh, unatumia jina gani hapa?
Arnold.
Arnold. Ah, okay. Nimeona sijui ndio hii itakuwa ni kuja rename pale, naona ndio hii Zoom user.
Yes.
Ah, okay. Nimeshakuona. Basi nipende kuwakaribisha nyote. Namuona mama yetu Dina Bina amesha yupo hewani na Etwe, karibuni sana. Mtaki, karibuni sana ili tuweze kufurahia mada hii ya leo, maana
Asanteni.
mara nyingi tumekuwa tukisikia bima ya afya, bima ya maisha, lakini leo tuna mada nzuri na mpya ya bima ya moto. Halo.
Hello.
Naam, na nadhani kwa muda tulio nao nilikuwa navutavuta muda ili angalau, kwa sababu tulikuwa na likizo fupi wakati wa Kahama Net Event. Naona watu hawajazingatia muda leo, watu bado wanachelewa, lakini kwa sababu tayari tuko nyuma ya dakika 5, nipende kumkaribisha dada yetu, mama yetu, ndugu Dina Bina atupatie ombi ili tuanze mada yetu ya leo.
Asante sana mwenyekiti. Huku tumeconnect family nzima ya Bina, tuko wanne hapa. Kwa hiyo nina hakika pia kwenye links nyingine kuna watu labda zaidi ya hao tunaowaona.
Naam. Amina, mbarikiwe.
Tuombe. Yeah, tuombe. Bwana Mungu uliye mbinguni, tunakushukuru sana jioni hii ya leo. Tunajua umetukumbusha kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa leo tunaletewa tena maarifa na Two Brothers. Tunaomba kwamba utupe usikivu, linda links hizi ili tuweze kusikia vizuri na tuweze kupata maarifa na kuyafanyia kazi. Bariki ambao wana coordinate kipindi, bariki presenters ili tuweze kuelewa na tutakapomaliza waone kwamba waliwakilisha kitu ambacho kimetuokoa katika maisha. Tunakuomba haya machache kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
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 Basi ndugu wajumbe, ni wakaribishe katika kipindi chetu cha leo, kwa sababu ni mada nzuri na mada ambayo huenda wengi wetu hatujawahi kuisikia. Natumaini tutakuwa na maswali mbalimbali ambayo tutakuwa nayo. Hebu linoti mahali tulihifadhi ili tusiliingize katikati ya mada. Watakapomaliza kuwasilisha, tutapata muda wa kuuliza maswali na tutajibiwa vyema.
Na nadhani tuko pamoja. Sasa nipende kuwakaribisha waseminishaji wetu Engineer Emmanuel na ndugu Arnold. Sijui nani ataanza kati yenu, ili tuna dakika kama 40 hadi 45 za uwasilishaji, ili baadaye tupate nafasi ya kujibu maswali mbalimbali. Kwa hiyo karibuni, mtajipanga wenyewe nani ataanza na nani atamalizia. Karibuni sana.
Asante, asante sana. Kwanza ni washukuru kwa ambao kwa jina naitwa Emmanuel Tang'are, ni mkurugenzi wa kampuni ya Two Brothers Group ambayo imesajiliwa katika kampuni ya Two Brothers Group, imesajiliwa BRELA na inaendesha kulingana na mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Two Brothers Group ni inapatikana Ngome, first floor pale Afrika Sana Mwenge, ndio tunapatikana. Kiufupi Two Brothers ina watu professional ambao wako katika kampuni hiyo. Wapo vijana ambao wana professional zao kwenye bima, lakini ina mameneja wawili. Mmoja ni Daniel Bina, mwingine manager ambayo huyo ni sales manager, lakini manager mkuu ni Kevin Mafuru. Lakini kuna expert ambaye mwingine ni executive sales manager anaitwa Arnold, ambaye tutakuwa naye katika wasilisho siku ya leo. Two Brothers ni kampuni ambayo imesajiliwa na serikali, inapatikana pale Ngome, na kampuni ya Two Brothers Group ina vijana ambao ni experts kwenye swala la bima, lakini kampuni ya Two Brothers inafanya vitu vingine vingi ikiwemo consultation kwenye ujenzi wa makanisa, ushauri kwenye nyumba zetu za kuishi na vitu kadha wa kadha ambavyo vinahusu construction. Lakini Two Brothers inafanya bima la chini NIC, National Insurance Corporation, sisi ni agent wao. Lakini Two Brothers inafanya export and import ya mazao nje ya nchi na ina vibali vyote. Lakini kwa leo tutajikita kwenye kampuni tanzu ambayo ni Two Brothers Insurance Agency. Two Brothers Insurance Agency imesajiliwa BRELA mwaka 2019 kama business name. 2023 tuka upgrade kuwa limited company. Kwa hiyo baada ya kukua miaka mitano ikaona kwamba ipanuke kidogo na kuwa limited company. Leo tunaenda kuzungumzia tu swala la bima. Imetupasa tutambue kuwa Mungu ni mmiliki na sisi kama mawakili tunapaswa kulinda na kutunza mali za Mungu kwa kuchukua tahadhari wakati tunapotambua hatari zilizopo. Lakini tukiangalia hata wale wadudu wanaitwa chungu huchukua tahadhari wanapokuwa wametambua hatari ya kufa njaa wakati wa majira ya baridi kali. Mithali 6 mstari wa 8. Lakini leo tunaishi katika dunia ambayo tunaweza kusema neno VUCA world, kwamba leo tunaishi katika ulimwengu usio salama kabisa. Watu hata Wakristo wamepoteza mamilioni ya pesa kwenye uwekezaji mkubwa, hata vitu vinavyotegemea katika maisha yao kwa sababu hawakuchukua tahadhari. Kwa hiyo inawezekana leo na mimi leo au wewe rafiki yangu ambao tunaongea wote hapo usijue umuhimu wa bima. Lakini Mungu pia ametupa tahadhari kwamba tuchukue nini? Tahadhari. Lakini umuhimu wa bima kwa kanisa, sababu tunadili na washiriki. Leo nikiwauliza washiriki wenzetu ambao tuko hapa na wengine ambao si washiriki kwamba kanisani kwako, kanisa lako limekata bima? Jibu linaweza kuwa ndio au hapana. Ni makanisa machache ambayo yameweza kukata bima, lakini tunaangalia kwamba ukienda slide ya kwamba hata kanisa leo limeweka umuhimu wa kukata bima. Tunaona hata Ezra alichukua tahadhari kwamba wakati Ezra anasafiri kwenda Yerusalemu pamoja na watu na mali, alitambua hatari na kuchukua tahadhari. Kwa hiyo hata leo makanisa yetu tunatakiwa tuchukue tahadhari kwamba tunajenga makanisa kwa gharama kubwa, lakini mwisho wa siku inaweza likatokea la kutokea. Sasa Mungu ametupa maarifa tuweze kuyatumia. Sasa Two Brothers Group inakuja kwa lengo moja tu, kwamba kuwaelimisha washiriki kuweza kukata bima aidha makazi yao ya kuishi au makanisa yao ambayo wamejenga kwa hela nyingi, mamilioni na mamilioni. Je, kanisa likiungua leo, tupo wataalamu tofauti tofauti kanisani. Je, tunatakiwa tufanye nini kama wataalamu? Kwa hiyo Two Brothers inajaribu kutoa elimu kuhusu umuhimu wa kukata bima kwako, familia, kwa kanisa, kwa kanisa lako, ili angalau linapotokea janga, hatuombei janga litokee, lakini likitokea la kutokea, tunapoteza lile kanisa ambalo tumejenga kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo ni changamoto kwetu wote kwamba tuweze kufanya kitu ambacho ni kizuri kwa makanisa yetu, kwamba tuchukue tahadhari. Lakini nyumba zetu tunazoishi leo, je, tumezikatia bima? Nyumba unatumia muda mrefu kuijenga, lakini hatukatii bima. Na rafiki yetu ambaye ana presentation, tukienda kwenye fire, leo ni bima ya moto, unaweza kwenda moja kwa moja kwenye fire ya nyumba. Wengi tunajua magari, tunajua bima yake, tunakata magari kwa sababu tu tunaogopa polisi barabarani watatuuliza, bwana, je, umekata insurance? Lakini nyumba ambayo umejenga kwa mamilioni ya fedha hatukumbuki kukatia bima. Kwa hiyo Two Brothers leo inakuja kwa vitu vichache sana kwa ajili ya kuwafundisha na kuwaelimisha juu ya ukataji na umuhimu wa kukata bima. Niweze kumkaribisha Arnold kwa ajili ya kuelezea vitu kadha wa kadha kwa ajili ya bima. Rafiki Arnold, karibu.
Asante sana Ngale kwa kujitambulisha tena. Mimi ni ndugu Arnold Mosha ambaye ni mtaalamu wa bima akiwa na shahada ya bima kutoka chuo cha IFM. Kabla hatujaanza na bima za magari, ningependa kidogo kuzungumzia professional indemnity. Tunapozungumzia professional indemnity kwenye bima, tunazungumza kwamba hii ni bima inayotoa kinga dhidi ya majanga yanayoweza kusababishwa na mbima wakati wa utekelezaji wa majukumu yake kulingana na taaluma yake. Tukisema professional indemnity, tunazungumzia kundi fulani la watu ambao kwa taaluma zao wanaweza wakasababisha majanga kwa wale wanaowahudumia. Sasa ukiwa na hii professional indemnity insurance inakusaidia kucover na kufanya compensation ikitokea umesababisha majanga kwa mtu au kwa yule mtu ambao unamhudumia. Na makundi ya watu hawa tunao solicitors ambao ni mawakili, tuna accountants ambao ni wahasibu, tunao architects ambao ni wasanifu majengo, tuna healthcare professions au tunasema ni madaktari, lakini pia tuna chartered surveyors pamoja na financial advisors. Tukianza na hawa solicitors ambao ni mawakili, kwamba katika utekelezaji wa majukumu yake wakili anaweza either kwenye kufanya maamuzi au ushauri akafanya makosa kwa yule ambaye amemhudumia. Sasa ikiwa hana bima hii ambayo tunaita ni professional indemnity, itamgharimu yeye kufanya compensation, kumlipa yule mtu ambaye kwa kufanya maamuzi yake yamesababisha yeye apate madhara. Sasa tunasema professional indemnity inamfaa wakili ili kuweza kumlinda yakitokea majanga wakati wa uendeshaji wa shughuli zake kulingana na taaluma yake, basi aweze kuwa covered na compensation iweze kutoka katika kampuni ya bima. Lakini pia tuna accountants, hawa ni wahasibu. Makosa kwenye kuandaa financial reports na makosa mengine ambayo yanatokana na namna ambavyo wahasibu wanatenda kazi zao. Ukiwa na professional indemnity kwenye category hii ya accountants, basi ikiwa kuna makosa yamefanyika katika financial reports ambayo yatakugharimu wewe kulipa, kampuni ya bima itakuwa liable kuweza kulipa na wewe utakuwa uko safe. Lakini pia tuna architects ambao hao ni wasanifu majengo. Aidha ramani ambayo ilichorwa wakati wa kuandaa ile tenda au ujenzi wa jengo ni tofauti na kile kilichotokea. Labda kuna mifumo ambayo architects kutokana na makosa ya kibinadamu alisababisha madhara kwamba lile jengo au ule ukandarasi uliofanyika basi usio wa kiwango kile ambacho kilitegemewa. Sasa pale inambidi yule ambaye alianza kuandaa mchoro aweze kulipa kwa yale madhara ambayo yalitokea. Ukiwa na hii professional indemnity, hii cover itakuwa inatolewa na kampuni ya bima. Na Two Brothers Insurance Agency chini ya NIC wana provide hii cover. Lakini pia tuna healthcare professions, hawa ni madaktari katika kitengo labda cha upasuaji na katika kitengo labda cha kutoa huduma za afya. Unaweza ukafanya kosa kama daktari aidha kwenye masuala ya upasuaji au masuala mengine ya kutoa huduma za afya ambayo yatapelekea yule uliomhudumia kupata madhara ambayo direct wewe kama daktari ambao ulifanya kile kitendo utatakiwa kulipa. Sasa ukiwa umekata hii professional indemnity inakusaidia kukava kwamba hata ikitokea kwa makosa ya kibinadamu, aidha kwenye upasuaji kuna makosa yamejitokeza au katika kutoa huduma kwa mgonjwa kuna makosa yamejitokeza, basi professional indemnity italipa ile gharama ambayo wewe kama daktari ulipaswa kulipa. Lakini pia tuna financial advisors, hawa ni wale washauri kwenye masuala ya kifedha. Aidha kuna mteja amekuja kwa ajili ya kuhitaji ushauri, ukamshauri katika namna ambayo badala ya kutengeneza profit alitengeneza hasara. Sasa wewe kama financial advisor unakuwa liable pale ambapo umetoa ushauri wa kifedha ukaleta matokeo hasi. Ukiwa na hii professional indemnity pia kwa kusaidia kucover na kufanya compensation in case ukifanya kosa kama hilo. Kwa hiyo kwenye kitengo hiki cha professional indemnity, wale mawakili, wale wahasibu, wale wasanifu majengo, madaktari, hao watu ambao ni washauri wa kifedha wanapaswa kuwa na hii bima ili kuweza kuwasaidia pale ambapo watafanya makosa yanayotokana na taaluma zao. Baada ya kusema hayo kwenye professional indemnity, naomba sasa tuanze kipengele cha bima za magari ambayo ni namba 1. Bima za magari ni bima ambazo zimezoeleka kwa level yetu ya Tanzania pamoja na bara la Afrika. Ukizungumzia bima ambayo ni rahisi mtu kuweza kuijua ni bima ya magari na bima ya afya. Bima ya magari kwa nini? Kwa sababu tuna sheria inayosema kwamba hakuna chombo kinachoruhusiwa kupita kwenye barabara ya umma bila kuwa na bima. Kwa hiyo tunakata ile ya mandatory, lakini tunasahau kwamba tukiwa na comprehensive insurance ambayo ni bima kubwa, inatusaidia sisi wenyewe pale ambapo either tumesababisha madhara au tumesababishiwa madhara. Kwa hiyo tunavyozungumzia bima ya magari imegawanyika katika vipengele vingi. Nitazungumzia bima kubwa, bima ndogo, moto pamoja na wizi, lakini na bima ndogo pia. Nitaanza na bima kubwa ambayo inaitwa comprehensive insurance kwenye magari au vyombo vya moto. Hii ni bima kubwa ambayo inalinda gari dhidi ya uharibifu utokanao na ajali, wizi, moto. Pia inatoa kinga dhidi ya hasara au madhara yanayoweza kusababishwa na mwenye gari kwa watu wengine. Kwamba ukiwa na comprehensive insurance, wewe leo barabarani, kutokana na changamoto ambazo huwa zinajitokeza, wewe umesababisha ajali, yule ambaye umemsababishia ajali atalipwa, lakini pia wewe uliyesababisha ajali utalipwa ukiwa na hii bima kubwa, comprehensive insurance. Lakini pia tuna third party fire and theft. Hii inamkinga mtu wa tatu, lakini inakukinga wewe dhidi ya moto, lakini pia dhidi ya wizi wa mali ambazo zitakuwa ndani ya gari hiyo. Lakini tuna third party only ambayo tunasema hii ni kinga ambayo inatolewa kwa ajili ya kumlinda mtu wa tatu, kwamba wewe uko barabarani na chombo chako cha moto, basi ukamgonga mtu au ukasababisha ajali kwa mtu mwingine, basi third party only inakuwa inamcover yule uliyemsababishia ajali. Na hii kwa hapa kwetu ni mandatory, ni lazima uwe na bima hii ndogo ambayo ni third party ili uweze kutumia chombo chako katika public roads. Lakini pia tuna ordinance ambayo hutoa kinga kwa mwenye gari dhidi ya madhara, maumivu au kifo anaweza kusababishia watu wengine, ambao tunasema ni bodily injury or death, ambao tunasema pia bima hii ni lazima kwa mujibu wa sheria. Then tuna road risk, internal and external trade plates. Then tuna commercial yellow card ambayo hii ni kwa wale watu ambao wanafanya usafirishaji wa bidhaa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, kwamba ili uweze kufanya biashara hii ya usafirishaji basi lazima uwe na kibali hiki kinaitwa commercial yellow card ambayo ni part ya insurance, uweze kusafirisha bidhaa zako kutoka nchi A kwenda nchi B. Lakini pia tuna bima ya moto, ambayo bima ya moto tunazungumzia katika kipengele cha nyumba. Bima ya moto inakinga dhidi ya majanga yatokanayo na moto, tunasema ni fire and allied perils, kwamba inakukinga dhidi ya hasara itokanayo na moto, kuangukiwa na vitu, mitetemo ya ardhi, dhoruba, upepo, mafuriko, radi, milipuko na kadhalika. Kwamba ukiwa na hii bima ya moto, nyumba yako ikapata majanga haya yaliyoainishwa hapa, basi utaweza kulipwa. Na hii unaweza ukalipwa katika terms mbili, kwamba inaweza ikawa ni full compensation kama itakuwa imesababisha madhara ya 100% au ukafanyiwa repair ambayo itafanya ile nyumba yako iweze kurejea katika hali iliyokuwa nayo kabla ya ile changamoto kutokea. Kwa changamoto ya moto huwa wanafanya reinstatement, kwamba itajengwa nyumba nyingine, kwa sababu nyumba iliyoungua moto mara nyingi haifai kufanya marekebisho. Lakini kwa kesi labda ya kuangukiwa na mti, basi kunaweza kukafanyika marekebisho ya kuirudisha ile nyumba katika hali ile ile iliyokuwa kabla ya janga kutokea. Lakini pia kwenye kipengele hiki cha moto tunayo office combined, ambayo hii inakinga dhidi ya moto, wizi na kupotea kwa nyaraka za ofisi. Kwamba ukikata hii office combined, basi unakuwa unakinga zile nyaraka zako dhidi ya majanga kama vile moto, wizi na kupotea. Lakini tuna building combined ambayo hii inatoa kinga dhidi ya moto, ambayo tunaita ni property owners liability or loss of rent. Then tuna all risks ambayo tunasema ni bima kubwa inayotoa kinga ya moto dhidi ya milipuko na hasara yoyote ambayo haikukataliwa katika policy. Hapa namaanisha nini? Kwamba asset all risks ni kwamba itakukava kwenye kila kitu ambacho kimeainishwa katika mkataba wako au ile policy ya bima. Labda tunasema unakava nyumba yako, unakava pamoja na zile contents, yani tunazungumzia vile vifaa vyote ambavyo viko ndani ya nyumba ambavyo ni immovable. Tunazungumzia furnitures, masuala kama TV, fridge na nini, vyote vinakuwa covered hapa. Tunasema ni asset all risks. Then tuna industrial all risks ambayo ni bima kubwa ya moto katika viwanda na ina sehemu nyingi za bima zinazowekwa pamoja. Kwa tunaposema industrial all risks ni kwamba kwa wale ambao wanamiliki viwanda, kwenye viwanda kuna mitambo, kwenye viwanda kuna mashine mbalimbali ambazo zinasaidia kwenye suala la uzalishaji. Basi ukiwa na hii industrial all risks inakuwa inakukava pale ambapo majanga ya moto yametokea au majanga mengine yaliyoainishwa katika mkataba wako wa bima unaweza kuwa covered. Lakini NIC ambao ni washirika wakuu wa Two Brothers Insurance wakaandaa kitu kinachoitwa ni Home Protector au Domestic Package Insurance, ambayo hii ni bima ya nyumba ambayo kidogo ni cheap, lakini ina cover katika uwanda mpana sana. Na bima hii ina section kuu zifuatazo. Kuna section A ambayo inakinga nyumba dhidi ya moto na madhara mengine kama kuangukiwa na vitu kutoka juu, kugongwa na vitu, milipuko, storm, earthquake na vitu vingine kama hivyo. Anavyosema sehemu A ni kwamba una cover ile nyumba peke yake, nyumba kama nyumba. Lakini sehemu B maanake unakinga vilivyomo ndani ya nyumba, tunasema ni household contents, dhidi ya moto au wizi. Lakini tuna section C ambayo inatoa kinga dhidi ya moto na wizi wa vitu vinavyokuwemo nyumbani, wakati mwingine nje ya nyumbani. Kwa mfano tunazungumzia vitu kama kompyuta, simu, kamera na kadhalika. Maanake ukiwa na section C inakuwa ina cover vitu vile ambavyo ni movable, vinaweza kuwa nyumbani kwa muda fulani, lakini muda fulani ukawa navyo labda ofisini au katika mazingira yako ya kazi. Lakini tuna section D pia ambayo inatoa kinga kwa wafanyakazi wa nyumbani, wale housemaids. Tuna sehemu E ambayo inatoa kinga kwa mwenye nyumba ambayo tunasema ni personal liability, lakini kuna sehemu F ambayo inatoa kinga dhidi ya mpangaji ambayo tunasema ni occupiers liability. Sasa katika kipengele hiki cha Home Protector wamedesign gharama au thamani ya nyumba na kiasi cha bima ambacho mkataji atalipa, ambacho ni reasonable kabisa. Kwa nyumba ambayo thamani yake ni milioni 30, gharama ya bima kwa mwaka ni shilingi 53,100 tu. Kwa nyumba ambayo ina thamani ya milioni 50, gharama yake ya bima kwa mwaka ni 88,500. Kadhalika mpaka kufikia nyumba yenye thamani ya milioni 500, gharama yake ya bima kwa mwaka ni 885,000, ambayo tunaweza tukaona kwa nyumba yenye thamani ya milioni 500 ukaikava kwa shilingi 885,000 dhidi ya majanga ya moto na yale yaliyoainishwa pale, maanake unakuwa umefanya kitu cha busara kwamba yakitokea majanga ya moto au janga lingine lolote ambalo litasababisha madhara katika nyumba yako, basi utaweza kuwa covered na kampuni ya bima wanakuwa wanarudishia au wanakurudisha katika financial position uliokuwepo kabla ya loss kutokea, kwamba kama ni nyumba watakujengea inayofanana na ile au yenye thamani na ubora kama ule ule kabla ya majanga kutokea. Tumeonyeshwa pia na mfano wa nyumba ambazo zinaweza kuwa covered ni nyumba kama hizi. Maanake wewe utatuambia thamani ya nyumba yako, then sisi tutafanya calculation kuweza kukuambia ni premium kiasi gani unaweza kulipa, au kwa kuangalia thamani zile ambazo zimeainishwa pale. Kama nyumba yangu ni ya milioni 30, basi unajua kabisa mimi nitatakiwa kulipa 53,100. Nyumba yangu ni ya milioni 200, basi nitalipa 354,000 kama premium ambayo itanikava kwa mwaka mzima dhidi ya majanga ya moto. Nyumba yangu ikipata moto, tetemeko la ardhi likitokea, milipuko ikitokea, basi nitaweza kufanyiwa compensation. Baada ya hapo, lakini tuna kitu kingine ambacho tunakiita ni fire na masuala ya business. Tutaona kuna mfano wa duka la mteja Kariakoo aliyekatia bima duka lake dhidi ya moto. Sasa hapa huwa tunaangalia vitu viwili, kwamba unakatia lile jengo bima ya moto, lakini pia unakatia vile vilivyomo ndani bima ya moto pia, ili ukipata majanga basi uweze kujengewa jengo jipya, lakini pia uweze kurudishwa katika financial position uliokuwepo kabla ya loss kutokea, tukimaanisha kwamba na vile vilivyomo ndani pia unavikatia bima. Kwa hiyo tutakalculate sum insured, yani thamani ya vile vitu vyote ambavyo viko ndani ya duka lako. Tukishajua gharama yake, tutakupigia hesabu sasa kwa rate ile ambayo tayari zimeshatengenezwa na NIC. Baada ya hapo tutakwambia basi unatakiwa kulipa kiasi hiki, ili in case likitokea janga la moto uweze kulipwa jengo pamoja na contents zake zote, ambazo tunasema ni zile bidhaa zako zote ambazo zilikuwa ndani ya duka lako. Lakini mbele pia tutaona kitu kingine kinachoitwa business interruption, nitaizungumzia mbele, ambayo ipo pia sambamba na hii cover ya fire, kwamba hii inakukinga dhidi ya upotevu wa faida, profit, loss of profit. Hii nitaizungumzia mbele. Kipengele kinachofuata hapa ni bima yenye kinga ya wizi au tunasema ni burglary insurance. Hii inakukinga wewe mteja dhidi ya wizi unaotokana na matumizi ya nguvu au silaha, kwamba wewe tayari umekatia bima nyumba yako na vitu vya ndani. Burglary insurance ina apply pale ambapo wizi uliofanyika umetumia nguvu, na wamekuandikia kabisa bima hii hutoa kinga dhidi ya wizi wa vitu kutokana na uvunjaji wa nyumba, subject to forcible entry or exit from the building. Ikiwa ni TV, ikiwa ni laptops, ikiwa ni furniture za ndani, ikiwa ni vitu vya thamani ambavyo viko ndani ya nyumba, basi ukiwa na hii burglary insurance au tunaita ni bima yenye kinga ya wizi, utakuwa compensated na utarudishiwa vile vitu vyako vyote ambavyo vimepotea. Lakini pia tuna business all risks ambayo tunasema bima hii hutoa kinga dhidi ya hasara au kupotea kwa vitu. Kinga yake ni pana na ni nzuri kwa vitu vinavyohamishika, mfano laptop, computers, cameras, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiwa na business all risks pia hii ni cover nzuri kwa vile vitu ambavyo vinahamishika, vitu ambavyo tunaweza tukatoka navyo tukarudi navyo wakati tunavyorejea nyumbani, hivi tunavikatia bima. Lakini hivi vitu pia kuna kinga yake inaitwa electronic insurance ambayo haitofautiani sana na hiyo, ambayo tunasema bima hii hutoa kinga kwa vitu vya elektroniki kama kompyuta, mashine za fax, simu za mezani dhidi ya hasara itokanayo na wizi, moto, tunasema mechanical and electro damage. Kwamba hapa tunazungumzia vitu kama simu za mkononi, tunazungumzia hizi kompyuta, tunazungumzia hizi mashine za fax na mashine nyingine. Zikipata madhara haya tunaweza kuwa covered na kuwa compensated. Na simu ambazo tuna cover katika electronic insurance kwa Two Brothers Insurance Agency ni simu ambayo thamani yake ni kuanzia 2,500,000 ndio tunaicover, ambapo ikipotea, ikiungua moto au kwa wizi, basi utaweza kuwa compensated. Lakini Two Brothers Insurance Agency pamoja na NIC wameenda mbali zaidi, wakasema kwamba kwa kipindi hicho ambacho utakuwa unasubiriwa kuwa compensated simu nyingine, basi utapewa simu ya kutumia ili uendelee kupata mawasiliano. Same applied kwenye kesi ya nyumba. Ukipata majanga ya nyumba yako kuunguliwa moto, basi kipindi ambacho unasubiri kujengewa nyumba nyingine, NIC kwa kushirikiana na Two Brothers watakupa hifadhi ya mahali pa kuishi kwa kipindi hicho ukiwa unasubiri kufanyiwa compensation. Lakini pia hata kwenye gari pale tulizungumzia kwa mtu mwenye comprehensive, mtu ambaye ana bima kubwa, kwamba ukipata ajali gari yako ikawa damaged, total loss, maanake kama utakuwa kwenye mchakato wa kupatiwa gari mpya au gari yako itapelekwa garage kwa ajili ya matengenezo makubwa, basi hawa NIC ambao ni washirika wakubwa wa Two Brothers watakupatia gari nyingine ya kuendelea na shughuli zako, kama ni ofisini, kama ni biashara na kadhalika, kwa kipindi kile ambacho unasubiri marekebisho ya gari yako au gari yako nyingine mpya kuweza kuingia, kutegemea na hasara ile uharibifu uliojitokeza. Kwamba kama ni uharibifu wa hali ya juu tunasema ni total loss, utapewa gari jipya. Lakini kama ni uharibifu ambao unahitaji tu repair, basi wataichukua kwa ajili ya garage na itafanyiwa repair. Baada ya hapo tunaweza kuzungumzia sasa bima ile ambayo nilisema nitaizungumzia baadaye ni business interruption. Business interruption hii tunaizungumzia basic kwenye biashara. Hii inaitwa ni loss of profit ambayo inatokana either na fire au machinery breakdown, ambayo hii ni namba 20, kwamba wewe tayari una duka lako, lakini ulikuwa kwenye transactions zako unajua kabisa huwa ninapata profit kiasi gani kwa kipindi cha siku, wiki, mwezi na kadhalika, au mwaka mzima. Sisi tunavyokuja kwa ajili ya kuassess kukupatia bima, hasa kipengele hiki cha business interruption, maanake utaangalia ile faida uliokuwa unaipata kwa kuangalia zile cash book zako, then tutakupa kiasi cha premium cha kulipa ambacho kipindi ambacho majanga yametokea, either ni moto au haya mengine ambayo yameainishwa katika mkataba wa bima, tutakuwa tunakupatia kiasi kile cha profit kama kawaida. Na ili uweze kupata business interruption ni lazima uwe una bima ya moto. Business interruption inaenda sambamba na fire insurance. Lakini pia kwa wale watu ambao wanafanya shughuli za ujenzi, anatakiwa kuwa na mechanical breakdown sambamba na hii business interruption, au tunasema ni machinery breakdown. Kwamba hapa tunachomaanisha kuna watu ambao wana zile vifaa kwa ajili ya kufanya shughuli za ukandarasi. Tunazungumzia yale mapawatila, yale ma cranes, zile winchi, ile mitambo ambayo kwa namna moja au nyingine inaingiza fedha. Ikitokea sasa huyu mtu amepata changamoto, either machinery breakdown, kwamba ule mtambo umeharibika na alikuwa amekatia business interruption insurance, manake atakuwa anaendelea kupata ile profit ambayo alikuwa ana generate. Kwa hiyo ili uweze kupata business interruption lazima either uwe na fire insurance kwa wale watu ambao wana majengo, lakini kwa wale watu wenye mitambo lazima kwanza uwe na machinery breakdown ndio inaweza kufanya kazi. Kwa hiyo hii inawafaa sana watu wenye supermarket, inawafaa watu wenye maduka, inawafaa na watu ambao wanafanya shughuli hizi za ukandarasi kwa kutumia vifaa mbalimbali kwa ajili ya ujenzi na kupata kipato. Bima nyingine ambayo tutazungumzia hapa ni marine, ambayo ni namba 16. Marine hii ni bima ya inayokava vitu ambavyo vinafanya shughuli zake katika maji, ambayo tunasema bima hii hutoa kinga kwa meli dhidi ya uharibifu, dhidi ya uharibifu unaotokea inapopata ajali. Sasa katika marine, Two Brothers Insurance Agency wanatoa cover ya hull wakimaanisha kile chombo chenyewe, wanatoa cover ya machinery wakimaanisha ile mitambo na engine na kila kitu ambacho kinasaidia katika utendaji wa kazi. Maana tunapozungumzia meli kuna masuala ya cranes, kuna winches ambazo ziko ndani, ile yote ni mashine. Kwa hiyo wanatoa cover pia kwa ajili ya mashine, lakini pia kuna passenger liability. Zile meli pia huwa zinakuwa zinabeba watu au abiria. Kwa hiyo in case wale wakipata majanga basi wanaweza kuwa compensated. Lakini tuna third party liability katika marine. Hapa tukiwa tunamaanisha kwamba in case ile meli inasababisha majanga kwa meli nyingine, either uko safarini au wakati wa parking, anasema compensation inafanyika kwa yule mtu ambaye umemsababishia majanga. Ile meli iliyomsababishia mwingine majanga, basi kampuni ile ya bima ya meli iliyosababisha majanga inaenda kumlipa yule ambaye amesababishiwa majanga. Tunasema ni third party liability. Lakini tuna marine cargo insurance ambayo tunasema bima hii inatolewa kwa zile meli ambazo zinabeba mizigo. Tukisema marine cargo insurance tunazungumzia mizigo kama vile kontena, magari, mafuta, gesi na kadhalika. Maanake tuna meli za mizigo za categories mbalimbali. Tuna car carrier ships, tuna container carrier ships, tuna hizi za mafuta, tuna gesi, tuna ambazo zinabeba mitambo pia, lakini tuna zile meli ambazo ni for special purpose kama zile tunazoziona tugs, kuna pilots, zile zote zinakatiwa bima. Lakini special hapa tunazungumzia marine cargo insurance ni kwa zile meli ambazo zinabeba mizigo, aidha makontena, magari na kadhalika. Kwa hiyo tukiwa na hii marine insurance, ikitokea majanga kama haya, basi tunaweza kuwa compensated. Na kwenye marine ni kesi zipi zinatokea? Kuna uharibifu wa chombo kutokana na majanga yanayotokana na hali ya hewa. Tumesikia juzi hapo kulikuwa kuna athari za kimbunga Hidaya. Kuna baadhi ya meli zimezama, kuna baadhi ya vyombo vya majini vimepata changamoto. Basi ukiwa na hii bima, manake yale majanga yaliyojitokeza utaweza kuwa compensated. Lakini kwenye kesi ya mizigo pia iko namna gani? Ni kwamba kuna wakati kutokana na changamoto za hali ya hewa meli inalazimika kupunguza mizigo ili kuweza kuhimili hali ya bahari ambayo wanaita ni general sacrifice. Kwa hiyo ikitokea hali kama ile na wewe kontena lako ndilo lililotoswa ili kuweza kuruhusu meli kusail katika hali ya wepesi kuzuia majanga makubwa yasijitokeze, basi utakuwa compensated, au kampuni ya bima ile ambayo imekatiwa bima ile meli na mizigo yake, basi itaweza kuwa compensated ile mizigo yote ambayo itakuwa imekuwa sacrificed kwa ajili ya kusaidia meli isizame. Lakini tuna majanga mengine kama hayo yalivyoainishwa kwenye masuala ya ajali. Ajali zinatokea ambayo tunasema ni collision. Kwa hiyo ikitokea pia changamoto kama hiyo, basi upande ule ambao tunasema ni wrong part, ule upande ambao umesababisha majanga, kampuni ambayo imekatia bima upande ule, basi inakufanya compensation kwa ule upande uliosababishiwa majanga. Lakini ikiwa ni bima kubwa, maanake compensation inafanyika kote. Pia tuna public liability insurance ambayo ni namba 14, ambayo public liability insurance inasema bima hii hutoa kinga kwa mbima pale anaposababisha hasara au madhara kwa watu wengine wakati wa utendaji wa shughuli zake za biashara na kutakiwa kisheria kuwafidia. Hii pia inatuhusu sisi. Kuna watu wanaomiliki magari ambayo yanasafirisha acid, kuna watu wanaomiliki mitambo ambayo inasafirisha vitu au materials ambazo zinaweza kuleta madhara kwa jamii, lakini tuna wale ambao wanamiliki magari ambayo yanasafirisha taka na kadhalika. Kwa hiyo ukiwa na hii public liability insurance, in case umefanya biashara hii ya usafirishaji wa materials ambazo zinaweza zikaleta madhara kwa jamii, alafu majanga yakatokea, manake wewe ndo unatakiwa kuwa liable kuwalipa wale watu kwa madhara yaliyowapata. Lakini ukiwa na hii public liability insurance, manake wanakusaidia kulipa kwa kiasi kile ambacho ulikuwa unatakiwa kuwalipa wale watu uliowasababishia madhara. Na hii ni kesi ambayo imeshatokea mara nyingi. Mara nyingi tunasikia kuna labda bomba fulani limepasuka ambalo lilikuwa linasafirisha vitu ambavyo vinaweza vikaleta madhara kwenye afya za binadamu, na kampuni ambayo ni husika katika bomba lile inakuwa liable kuweza kulipa wale watu walioathirika na jamii ile. Lakini magari pia yanayosafirisha chemicals, tunasikia pia kesi hizo kwamba yamesababisha majanga katika jamii ya watu fulani na wanatakiwa kulipa. Kwa hiyo ukiwa na hii public liability insurance inakusaidia kufanya compensation pale ambapo majanga kama haya yanatokea wakati wewe unaendesha shughuli zako za kujipatia kipato. Lakini pia tuna goods in transit ambayo namba 12, ambayo tunasema bima hii hutoa kinga dhidi ya uharibifu au upotevu wa mizigo na vitu vilivyopo safarini kutokana na kugongana kwa magari au chombo cha usafiri, kupinduka kwa gari au chombo cha usafiri, kuibiwa au moto. Maana yake tunaposema goods in transit insurance, hii mara nyingi basic iko katika yale malori ya kusafirishia mizigo kutoka point A kwenda point B. Kwa hiyo katika majanga ambayo yanaweza yakajitokeza kama vile kugongana kwa magari au kupinduka au kuibiwa au majanga ya moto, ukiwa na hii goods in transit insurance kutoka Two Brothers Insurance Agency, basi unaweza kuwa compensated ule mzigo ambao ulipotea au uliharibika pamoja na kile chombo chenyewe kama kimekatiwa nacho bima. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni kwa namna gani kila kitu kinachotuzunguka katika shughuli zetu kimeweza kutengenezewa mazingira ya kuwa salama ili kutuacha na sisi pia kuwa salama. Tutumie hizi bima kwa ajili ya manufaa yetu kama tulivyoelekezwa na mtaalamu kwamba haya ni mambo ambayo yalianza kufanyika toka zamani. Kwa hiyo tutumie vyema kampuni hii ya bima Two Brothers Insurance Agency ambao wanafanya kazi na shirika la bima la taifa NIC, ambao ndio walioaminika na serikali imewaamini kutoa huduma za bima kwa Watanzania. Kwa mantiki hiyo sasa nimkaribishe tena ndugu Engineer Emmanuel Tangale aweze kuzungumzia contractor all risks and erectional all risks insurance.
Asante. Asante Mr. Arnold kwa presentation. Mimi nitadili kwa wale contractors ambao mara nyingi wana miradi ya ujenzi lakini hawakati bima. Bima hii humkinga mkandarasi dhidi ya hasara anayoweza kupata pale ambapo jengo analojenga linapoharibiwa au kukutana na majanga mbalimbali, mfano matetemeko ya ardhi, Mvua kubwa, dhoruba na upepo. Ni pale tu nadhani ambao tuko kwenye construction industry tunafahamu. Mara nyingi tunakuta tunasimamia wakandarasi, amepata mradi, lakini baada ya kuanza ujenzi inawezekana akakutana na mvua. Sasa umetumia simenti, nondo na mchanga na kokoto, then umemaliza kufanya curing na kumwaga zege, alafu mvua ikanyesha. Sasa unakuwa umepoteza kila kitu kwa sababu tu hujakata bima. Kwa hiyo tunawashauri sana wakandarasi ambao wamepata hii elimu, basi tuhakikishe unapokuwa umepewa mradi ukate bima ya contractor all risk. Mfano ni kwamba kuna wakandarasi siku moja amepewa tenda ya kujenga hizi mitaro ya drainage system. Obviously alikuwa amemwaga karibu mita 500. Baada ya kumaliza kukasti lile zege, mvua ikaja ya kutosha. Yule mkandarasi alibaki tu anatoa kilio, lakini hakuwa na jinsi kwa sababu alikuwa hajakata bima. Sasa ni hasara gani ambayo unaipata endapo hujakata contractor all risk? Lakini una mitambo ambayo una excavator, una grader, una dozer, boom na mitambo mingine. Inaweza ikatokea vibarua, inawezekana hujalipwa na client wako, wakachoma mtambo wa lami, kwa mfano kile kibuyu wakakiunguza moto. Kwa hiyo tunashauri wakandarasi mkate bima za mitambo yenu mnapokuwa site, ili kupunguza madhara ambayo yanaweza kupata. Election all risk ni bima inayotoa kinga kwa mkandarasi dhidi ya hasara au madhara anayoweza kusababisha wakati akisimika mitambo kama ilivyo hapo juu katika bima ya contractor all risk, kwamba mkandarasi anaweza kuwa labda ameweka tuseme crusher ile ya kusaga kokoto. Sasa muda mwingine umetumia cost kubwa, lakini mwisho wa siku unaingia hasara ambayo ni within a minute or 1 hour. Kwa hiyo tunashauri contractors muweze kukata bima kwa ajili ya kuwasaidia na kupunguza gharama ambazo mnaweza kuzipata katika shughuli zenu za ujenzi. Lakini contractor all risk unaweza pia ukakata bima ya wafanyakazi wako ambao wako site. Inawezekana wakati wa execute mradi labda yule operator akawa wakati anageuza ile grader akamkata kibarua mguu. Sasa ni lazima uwakatie wale wafanyakazi wako kuondoa hizo loss ambazo unaweza ukatokea kupeleka mtoto hospitali, wewe kijana hospitali, au ni wewe mwenyewe inawezekana hujalipa kibarua, yule operator akageuza grader ikakudhuru wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu kadha wa kadha ambao wakandarasi wengi hawaangalii na kutia maanani kuvikatia bima. Asante sana. Labda ni wakati wa maswali, kwa sababu tuache muda wa maswali, kwa sababu inawezekana wengine wakawa hawajaelewa, lakini tunakaribisha muda wa maswali. Kama kuna mtu ana maswali sehemu yoyote aweze kuuliza. Karibuni.
Asante, naomba kuuliza swali.
Karibu.
Ya, naitwa Mwalimu Chacha. Ni wakati anaelezea habari ya ile home protector, amezungumzia kategori kadhaa zilizoko pale A mpaka nadhani kwenye F hivi. Alafu alipokuja kumention gharama, zile gharama na zile kulingana na bei ya nyumba. Sasa nilichotaka kujua ni kwamba zile gharama zina involve kila category iliyotajwa pale au ni all inclusive? Nitaka kufahamu hapo. Alafu Kitu kingine sasa, baada ya kuwa nimekata kwa mfano kunakuwa na muda ambao kwa mfano yani baada ya kipindi fulani ndio bima yangu inaweza kuwa inastahili nikipata shida. Kwa mfano nimekata bima leo, alafu in 2-3 days shida ikatokea ambayo ndio nimeikatia bima. Huwa kuna muda fulani wa kusubiri kwamba hii ukishakata leo, baada ya muda fulani labda ikitokea shida ndipo unaweza ukawa compensated.
Okay. Asante Chacha kwa swali zuri. Kiufupi, unapokuanza Two Brothers ni agents wa NIC, na kwenye swala la property ambayo Watanzania wengi hatukati bima, ni kwamba unapokata bima, umekata leo na umelipia leo, inaanza effective leo.
Okay.
Ukipata majanga ya nyumba, kwa mfano nyumba zetu mara nyingi, Mr. Chacha nadhani ushindi nyumbani pale wanashinda mabinti wa either binti wa kazi au ndugu wale vijana. Inaweza ikatokea wewe uko kazini, nyumba ikawaka moto, japo Watanzania wengi hawajaweka maanani kukatia bima za nyumba. Wakati nyumba unaijenga kwa milioni, kwa mfano Chacha, nyumba yako na mama amejenga sio chini ya milioni 150, si ndio hivyo?
Si, inawezekana.
Sasa yes, yeah, inawezekana kabisa. Sasa nyumba ya milioni 150, you can go to the slide of that. Nyumba ya milioni 150 say unaikatia kwa 265,000 kwa mwaka. Ina maana ikitokea la kutokea, hatuombei itokee, lakini inaweza ikatokea nyumba ikaungua, aidha mtoto akasababisha shoti ya pasi, nyumba ikawaka moto. Kwa hiyo utalipa 265,000 kama thamani ya nyumba yako ni milioni 150, na itaanza effective tu pale ambapo umelipia bima yako. Kama ni leo umelipia leo, kesho nyumba ikaungua, unachofanya unatoa taarifa, alafu wewe wanakuhamisha kwenye hiyo nyumba kwanza, wanakutafutia nyumba kama hiyo hiyo yako au zaidi ya hiyo thamani, unapelekwa sehemu kwanza kupumzishwa, wakati tunafanya claim ya kulipwa nyumba yako.
Okay.
Yeah.
Naam. Na kwa kuongezea hapo, hii thamani ya tuliona hapa ni kwa fire insurance. Ndio tunamaanisha hauwezi kujua kila nyumba ya mtu ina zile tuna contents za thamani gani. Kwa hiyo hii iliyowekwa hapa ni general thamani ya jengo kama jengo kulikatia bima ya moto. Jengo ambalo thamani yake ni milioni 30 imeainishwa pale. Jengo ambalo thamani yake ni milioni 400 imeainishwa pale. Sasa kwenye hii contents za ndani, maanake yule mbima au yule anayekata bima ndio atasema sasa kwamba mimi nina vitu vyenye thamani A, B, C ambavyo navyo nataka ni include katika bima ya moto, kwamba ikitokea madhara ya moto au wizi basi niweze kuwa compensated. Pale sasa tutampigia hesabu ya jumla, tutamwambia sasa fire insurance pamoja na burglary unatakiwa kulipa kiasi hiki.
Okay. Nashukuru sana.
Asante.
Maswali mengine, karibuni kwa maswali. Wanasheria ambao mna ofisi za sheria, kuna professional indemnity na wale maconsultant pia mnaweza mkauliza swali. Wenye maduka, mwaka jana nadhani wengi tuliona Kariakoo.
Halo, halo, halo.
Yes, karibu.
Naomba kuuliza. Sijaona muongelee professional indemnity kwenye engineering industry.
Okay.
Mnaongea mambo ya yes, ndio.
Nadhani umechelewa. Mr. Arnold, unaweza ukarespond.
Naam. Tulizungumza professional indemnity katika categories sita, tukiwa include architects ambao tunasema ni wasanifu majengo. Tukiwa tunasema kosa ambao wanaweza wakasababisha kutokana na taaluma zao, aidha ni kwenye kuanzia masuala ya ramani, namna ya kusanifu mpaka kusababisha matokeo ambayo ni tofauti na matarajio yale yaliyowekwa, basi wanaweza kuwa covered na professional indemnity. Lakini tuna contractor all risks ambao ulizungumzia hapo. Kwa hiyo wale contractors nao pia wana bima hii, lakini pia tuna basic engineering insurance ambayo engineering insurance hii ina cover pia masuala yote ambayo yanahusiana na engineering. Hizi zote zinakuwa provided na Two Brothers Insurance na
Mtaalam, samahani kidogo. Na kwa uelewa wangu engineering insurance ni tofauti na professional insurance kwenye industry, kwenye engineering industry
Yes, professional indemnity na engineering insurance ni tofauti.
ni tofauti. Sasa nilikuwa nauliza kwenye field ya engineering. Kwa hiyo nilikuwa nakusikiliza muda ule mwanzo unasema kuna ile ya wanasheria solicitors, kuna watu wa afya, kuna watu wa marketing.
Ndio.
Sija kucapture labda kama labda nili notice vibaya, sija kucapture uongelee professional. Mfano tuna engineer wa mechanical anafanya kazi kwenye kiwanda, hata anafanya kazi kwenye kiwanda likatokea lolote la kutokea linalohusiana na taaluma yake ya engineering, akasababisha aidha uharibifu wa kitu au labda akasample ile vibaya ikaleta madhara kwenye vyombo vya usafirishaji. Yaani tunamcover vipi yule mtu, au bado hamjafika kwenye level hiyo?
Mpaka sasa watu ambao basic tumewekea cover zao ni hawa ambao niliwataja hapa, ambao ni mawakili, wahasibu, wasanifu majengo, madaktari, hawa financial advisors, hawa tunasema wanaotoa ushauri wa kifedha. Hao ndio ambao tayari polisi zao zimeshakamilika. Lakini hata akija mtu ambaye ana kesi yake ya engineer, manake insurance ipo kwa ajili ya watu wote. Anakuja anaeleza, okay, mi profession yangu ni hii na katika utendaji wangu wa kazi naweza kukutana na changamoto ABC. Anapata cover vizuri kabisa, na ikitokea janga lolote compensation inafanyika.
Sawa, nimekuelewa.
Swali jingine, tumebakisha dakika 2 5 kumaliza kipindi. Karibuni kwa swali.
Mimi nilikuwa na
Karibu.
yani, ninashukuru sana, presentation nzuri sana. Kusema kweli tunalala usingizi na baadaye hasara pia tunaanza kulia. Sasa nina mambo mawili. Ulizungumzia insurance ya makanisa. Naomba tu Engineer Tangare, kwa sababu wewe pia ni mzee wa kanisa, hebu pitia kwamba makanisa yanakuwa insured na system hii ya General Conference au vipi? Kwa sababu najua tukisafiri lazima ulipe 2,000 tena kabla, I think 3 weeks or something before you travel, ili uwe covered just in case kunatokea janga fulani, watacompensate tu wale ambao walikuwa wamelipa hizo 2,000. Nakumbuka kuna janga lilitokea wakati ule Morogoro, ile la train, wakati wa mama walikuwa wanatoka mkutano, they were compensated. Sasa sijui kama makanisa kweli yako covered kwenye system ya GC. Kama hayapo, nadhani hiyo ni gray area ambayo mngeweza pia mkasaidia kuinsure makanisa, kwa sababu watu wanachangia hela nyingi kama ulivyosema. Hilo la kwanza. La pili, nilikuwa nasema hizi mnavyosema nyumba, nadhani nyumba ina mavalue, mnatumaga mavalue kwa nyumba yangu ya shilingi 20,000 si ni value kama nyumba ya mabilioni, kesho kutwa na watoto wanaosha kibiriti, dai hela nyingi.
Sasa
Kwa hiyo nadhani hii mnafanya pamoja na hivyo vitu vya ndani hiyo thamani mnajiandikia tu, mtu anakuja, tunapitia kitu kimoja kimoja, jikoni nina hiki, nina jiko na sijui boiler na kitu gani. Hilo la pili. Na la mwisho nilikuwa nasema tu ninategemea ninyi kama ma agents mtatupa unafuu, kwa sababu kitu ambacho kina sifa ya watu wa insurance ni kwamba they are quick at telling us to insure, Lakini shida ikitokea sasa ni kibiriti kilikuwa kimekaa juu au chini na nini, hiyo unatuassure vipi kama Two Brothers kwamba just in case something happens you'll hold our hands?
Okay. Mama Bina, nashukuru kwa swali zuri. Kwanza nianze na swali la mwisho. Two Brothers kupitia NIC ni kwamba sisi tumeingia nao mkataba na ambayo tuko certified na TIRA. TIRA ni regulator wa insurer wote Tanzania. Na kiuhalisia kwanza, unapopata tatizo mtu wetu anafika on the spot kwa ajili ya kuchukua picha ile eneo ambayo imetokea nyumba imeungua, alafu ana claim kwenye mfumo baada ya kujiridhisha kwamba nyumba kweli imeungua. Tuna claim kwenye mfumo online, na wewe unapata notification kwamba claim yako imekuwa claimed submitted. Kwa hiyo hatufanyi manually. Hata leo ukikata bima leo Mama Bina, hautakiwi kuja ofisini kwangu, unaweza ukaja, lakini we operate online. Kuna mfumo ambao ni automated kwamba una submit TIN na ni namba yako, tunakuwa tumekukatia. Lakini ikitokea la kutokea nyumba imeungua, claim inafanyika na unalipwa hela yako. Lakini umesema kwamba je, nyumba yangu nina vitu ambavyo viko ndani ya nyumba navyo vinapigiwaje? Kiuhalisia kuna mtu anaitwa risk assessor wa NIC, wanakuja wanaangalia hiyo nyumba kwanza, wanapiga picha mbele, nyuma ya nyumba yako, ubavuni, kulia na kushoto mwa nyumba yako, alafu unathaminisha vitu ambavyo viko mle ndani. Vitu ambavyo vinathaminishwa ni fridge, electronics device, kwa mfano TV, sawa, fridge, vile vitu vya electronics ndio vinathaminishwa kwenye bima. Lakini unaweza ukaamua kuinsure na vitu vingine ambavyo viko mle ndani, mwisho wa siku ukapata value ya thamani ya nyumba yako uliyojenga plus asset ya vitu vilivyomo mle ndani. Kwa hiyo ndio vinakatiwa bima. Swala jingine umeuliza makanisa. Ni kweli makanisa mengi ya Waadventista wa Sabato hayajakatiwa bima. Sasa mimi ni mtaalamu wa majengo na ni mkuu wa majengo kanisani. Kwa makanisa yote yenu ya Waadventista kuna kitu kinaitwa Adventist Risk Management. Hello?
Endelea, endelea.
Kwa Waadventista wote GC General Conference kuna bima ambayo makanisa yanatakiwa ya request kupitia conference zenu. Mnaandika barua kwa ajili ya kuja kufanya assessment makanisa yenu na kuyakatia bima. Na kanisa mahalia linaweka budget ya kulipa bima kwa mwaka ambayo cover inatoka General Conference kwa hiyo makanisa. Lakini mkishindwa kukatia, nendeni mkakatie NIC, ina cover hilo kanisa lenu. Lakini msikae na makanisa mmetumia gharama kubwa bila kukatia bima. Kuna siku linaweza likaungua, kwa sababu makanisa mengi yanapakana na nyumba za makazi. Sasa assume nyumba ya jirani imeungua ambayo imepakana na kanisa, kwa mfano Magomeni pale imepakana na majirani, ile kanisa imetumia hela nyingi, billion of money. Have you insured? Ila tunasahau. Kwa hiyo kwenye bajeti yenu ya makanisa wekeni gharama ya kukata bima. Sio lazima uje ukate Two Brothers Insurance. Mna bima yenu ya General Conference. Kwa yule ambaye atashindwa, tutasaidiana jinsi ya kuwasaidia. Kwa hiyo makanisa yenu yanakatiwa bima ya General Conference, lakini mkishindwa mnakaribishwa NIC. Swali jingine kama nimelisahau, Mama Bina. Hello? Naona amekimbia. Karibuni kama kuna mwingine.
ili tufunge sasa, muda wetu kama umeisha na muda wetu umeisha. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa uongozi wa ATAPE kwa kutupa nafasi. Ofisi yetu inapatikana pale Ngome Building Agency, ghorofa ya kwanza. Utakutana na bango limeandikwa Two Brothers Insurance. Karibuni tuwahudumie, na namba zetu za simu ndio kama mnazoziona hapo. Kwa hiyo karibuni sana tuwahudumie, na tunashukuru sana ATAPE kwa kutupa nafasi hii adimu na kutuheshimisha kwa ajili ya kutoa elimu kwa wana ATAPE na watu wengine ambao sio wana ATAPE. Tunashukuru sana, asante sana.
Asante sana.
Asante sana Bwana Nyali.
Basi ni washukuru waseminishaji wetu kwa presentation nzuri ambayo mmetoa, ambayo ina faida kwetu na kwa jamii yetu. Mungu awabariki sana.
Amina.
Naam. Na basi nadhani tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Niwashukuru kwa kutumia muda vizuri, tuko ndani ya muda wetu tu vizuri. Mungu awabariki, na nimuombe ndugu Christopher William kutupatie ombi la kuhitimisha kipindi chetu. Ndugu Christopher William, kama unanisikia, basi kama yuko mbali, basi muombe ndugu Goodluck Kitivo kutupatie ombi la kufunga kipindi. Basi naona wote wako mbali, basi tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo umekuwa mwema kwetu, umetulinda na kutuongoza tangu tulipoanza kipindi. Tumesikia mada nzuri hii ambayo ni muhimu katika mali zetu, katika maisha yetu. Tusaidie wale ambao hatujaweza kufikia malengo hayo, tuwafikie, na wasaidie waseminishaji wetu waendelee kuitumikia jamii yetu vyema, kwani tunaomba haya katika jina la Mwana Yesu Kristo, amina.
Amina.